The Bible says in 1 Peter chapter number 1 verse 15. Naomba kama wataweza kuweka kwa screen, well and good. 1 Peter chapter number 1, 15 and 16. Let's read. The Bible says what? Can just change the font. Yeah, that's good. But just 1 to 3. But just as he who called you is holy, so be holy in all you do. Let us be holy in all we do. What? The one who has called us is holy. Aliyetuita. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mienendo yenu yote. Katika mienendo yetu, katika matendo yetu, katika kufikiria kwetu. Bwana asifiwe sana. Katika kile ambacho tunachokifanya in the house of God, kule nje inasema tufanye. Verse 16 inasema nini? Let's see verse 16. 1 to 3. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi, imeandikwa, it is written. Ama ninasoma mahali pengine. Kiingereza inasema nini? It is written. Inasema because it is written, be holy, for I am what? Oh, just look at your neighbor, muulize neighbor, hii kiwango tumefika ama bado? Kwa sababu moja yapo ya kuondolewa the oppression in our life, tawaonyesha tu kidogo katika haya mengine, lakini sasa hii imekuwa a lot of confrontation in my heart, kwa sababu moja yapo ya kuondolewa the oppression, ile roho imetufunika, the spirit that dominates us. One of the things that makes us to be dominated, it is a sin. Hallelujah. Bwana atukuze sana. Kitu kimoja kimefanya tuwe dominated na shida na matatizo mengi, na sisi tunakosa kufaulu, ni kwa sababu kuna dhambi ambazo zimetufunga, and the devil is able to access us very easily. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The devil is able to access us very easily. Anaweza kutu access, anaweza kutukamata haraka, kwa sababu kuna dhambi ambazo tumezifanya. So we are not holy as we ought to be holy. Midomo yetu haijatakazika, imeongea uongo. Mawazo yetu yamefikiria yasiyofaa. Tumefanya dhambi za kila aina. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nataka tutubu leo na tuambie Bwana that hii kitu ikufe ndani yetu. Mungu atuokoe na hili jambo. The spirit of oppression of sin iondoke ndani yetu. Because that is the first thing that we need to come out of it. The sin, the spirit that oppresses us. Niliwaambia spiritually ni dhambi zitafanya Mungu asitu access. Anasema yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo kama yeye ni mtakatifu, sisi si watakatifu, we cannot walk together unless we walk together now. How can we walk together? It is when we sanctify ourselves. Tujitakaze mbele za Bwana, tutubu mbele za Bwana, tukatane na kila dhambi, tukatane na kila kosa, kila machukizo.
Hallelujah. Hii itafanya tuinuke kila moja. And no one is an exception here. We are all in one category, but we need God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We need God in our life. We need God to change us. Mungu abadilishe. He is holy. Let's tell him he is holy. Make us holy. Yeye ni mtakatifu. Mungu tufanye watakatifu na sisi. Fanya madhabahu yake iwe matakatifu. Tuombee hii madhabahu itakazike kila dhambi, kila machukizo, chochote ambacho tumefanya ambacho hakimpendezi. Mungu atusamehe, that we may have the power to dominate in this land. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. This is my cry tonight. Hii ndiyo ombi langu usiku wa leo, ya kwamba turudi kwa Mungu. Mnisaidie turudi kwa Mungu. Mnisaidie ya kwamba tusikie ya kwamba we have the duty and responsibility. Tujitakaze mbele za Mungu. Mungu aliyefanya ukuje alijua there is a reason for you to be here. Hallelujah. Yeye ni mtakatifu. That is the first thing tutakaombea. Jambo la pili tutaombea righteousness. Itawaongoza polepole. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the book of Leviticus, the same chapter, the same about it. Leviticus 11. Sitataka tukae sana, lakini ukisikia kama unachoka tu, nataka tu ushike hii maandiko, lakini ukisimama, is a sacrifice you are making today. Leviticus chapter number 11 verse 44. 44. Leviticus chapter number 11 verse 44 inasema nini? Tusome, inasema, For I am the Lord your God. You shall therefore consecrate yourself, and you shall be holy, for I am holy. Neither shall you be defiled yourself with any creeping things of creed on the earth. Ya kwamba tusije tukajichafua na vitu vilivyo katika dunia. So what we always do, we defile ourselves. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi, tusome na Kiswahili, inasema mimi ndiye Bwana Mungu wenu. Tunasoma zote 1 2 3. Jitakazeni muwe watakatifu, kwa sababu mimi ni mtakatifu. Msijitie unajisi mwenyewe kwa kiumbe chochote kile kiendacho juu ya ardhi. Kiumbe, angalia jirani yako, mwambie hata wewe ni kiumbe. Sikiko kwa ardhi. Lazima tujiombee, hata usherati, hata uongo, hata kukula chakula ni kiumbe. Angalia jirani yako, mwambie hata wewe ni kiumbe. Na unaweza kunichafua. Wengine wamejichafua kwa kuongea, kuingia kwa deals. Ni kiumbe. Lazima tujitakaze. You must consecrate ourselves. 45 nasema nini? I'm just taking you through something. Inasema nini? Mimi ndimi Bwana niliyewapandisha mtoke Misri ili niwe Mungu wenu. Kwa hiyo kuweni nini? Kwa sababu ya nini? Mnasikia vile inasema? Mungu ndiye alikupandisha. Ndiye Mungu ndiye alikuokoa. Amekupandisha toka Misri. Amekupandisha toka mahali ulitoka. Alipokupandisha ili Mungu akuwe Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nasi tuwe watakatifu. Anasema kuweni watakatifu.
Lakini utakatifu uko wapi ndani yetu? Surely, look at your neighbor, muulize neighbor. Surely, utakatifu uko kweli? Is it there? Usiangalie jirani yako, muangalie tu. Muulize, unaona hii kama iko? Mungu ndiye alitupandisha tukaokolewa, lakini hata tulipoingia kanisani we are no longer there. Am I talking to somebody? Eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima tujitakaze. We must sanctify ourselves. Na tusijisafue na jambo lolote. Are we together, brethren? Eh? Hallelujah. Lazima tujitakaze. 2 Corinthians 7:1. Let's read that one. 2 Corinthians 7 verse 1, the Bible says what? Nataka kila mtu ashike ili tuweze kuomba. Tunaomba na ufunuo. Tusome, inasema, therefore, having this promise, beloved, let us cleanse ourselves for all what? Filthiness of what? The flesh, spirit, perfecting holiness in the fear of God. Get this one. Inasema hivi, kwa sababu ya ahadi, having this promise, kuna ahadi nyingi tumeabiriwa, lakini tujitakaze. Inasema wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi angalia jirani yako mwambie, basi jitakaze nafsi yenu. Kwa hivyo ahadi ziko hapa, lakini kwanza ujitakaze. Huwezi kukula chakula na uko na uchafu. Angalia jirani yako mwambie, hivyo ndivyo inasema hii. Si ndio inasema? Si ndio inasema? We mwathani agocwo. Sasa sisi tunataka kukula chakula na nini? Watu wanaosha kwa mikono wafanye nini? Sasa your blessing are just next to you. Lakini ile uchafu uko nayo. Niangalilie jirani muulize, unaona aje? I want you to see the reality. Uniambie umetoka kwa matope, si ni kweli? Ni kweli ama sio kweli? Ukule ugali na unaambiwa ukule ugali na nini? Ukikula, what will happen to you? Eh? What will happen to you? Tuende washroom pale, alafu tukuje hapa ukutane na ugali hapa ukule. Ni kweli ama sio kweli? Lazima utapata germs, ni kweli? Ndiposa wengine wamekula baraka, wamekula pamoja na baraka na shida zao. Yaani umekula majams. Am I talking to somebody? I hope I'm talking to somebody today. Hata kama ni mtu mmoja ninaamini. Anauliza ni nani atakaye simama niokoe mji. Najua mtu ataokoka usiku wa leo. Kuna mtu ataokoka usiku wa leo. Kuna mtu Mungu atabadilisha usiku wa leo. Sababu mimi ninataka tuamini. Nimewaambia tujitakaze kwa sababu yeye ndiye alitutoa kutoka Misri akatupandisha kwa sababu yake. Bwana asifiwe sana. Hapa tumeambiwa ahadi zake ziko hapa, baraka zake zimewekwa, lakini kwanza jitakaze. Angalia jirani yako mwambie jitakaze. Niangalilie jirani mwambie jitakaze. Ha? Bwana asifiwe sana. Nataka tujitakaze usiku wa leo. As we start the 21 days of fasting, as we pray for the next 21 days here, tujitakaze. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Basi jitakazeni kutokana na kila kitu kilicho mwilini. Mwili wako ujiombee utakazo. Because mtu huchafuka mara mbili.
Chafuka roho na uchafuka nini? Mwili. Mwili wako unaweza kuwa umeguza vitu. Roho yako inachafuliwa na nini? Na uongo. Bwana asifiwe sana. Roho yako inachafuliwa na zile mambo inafanya moyo wako umizwe. Hizo vitu zinachafuaga moyo, mahasira. Hazichafui mwili, zinachafuaga roho. Lakini mwili wako unaweza kuchafuliwa na zile vitu ulikula, usherati, dhambi, zile zote zinakuchafua. Wengine ni wanachafuliwa na hizi vitu, roho zao inachafuliwa na hizi simu. Angalia jirani yako, mwambie unaonaga nini kwa simu? Unajua watu wengine wanafikiria tu ni vijana wanaonaga hizi vitu zinaonawa na watu wote. Nimekuja kulia rais. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Leo nimepitia mahali nikakuta mama mkubwa. Akili anaona. Mimi nikajifanya tu ninapita, lakini mimi naangalia. Unajua kazi yangu ni kuangalia. Nikaangalia huyo mama, nikaangalia kile anaona, nikapita tu. Akasema Mungu wangu tukokoe na hii. Angalia jirani yako mwambie, siwaambie Mungu atuokoe na hii. Bwana asifiwe sana. Miili yetu imechafuka. Miili yetu imechafuka. Roho zetu zimechafuka. Mnajisi. Tukatimize utakatifu kwa kumcha Mungu, by fearing him. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaomba utakazo, na utakazo huu tunaomba kwa mwili na roho zetu. Nimewaelezea vizuri. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ninakuelezea vizuri ili ukuwe na utaratibu mzuri wa kuomba na kuomba na ufunuo, na unaweza omba na hizi maandiko. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ndiposa tunafika katika kitabu cha Romans chapter number 12 verse 1 now. Romans chapter number, tusome inasema nini? Now hapa ndipo sasa tukiomba na tukimaliza hii sasa ndio inakuwa kazi. 1 2 3. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your body, you present your body as what? A living sacrifice. Now this is where from now we need now to sacrifice ourselves. Bwana asifiwe sana. Number one, holy. Ni kweli? This is a sacrifice to be what? Holy, acceptable to God, with all what? Reasonable services. Hata zile service unafanya ziwe sawa. Kwa hivyo lazima ukubali sasa kujitoa. Hii ndiyo kujitoa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi, anawasihi, nawasihi kutoka leo. Si kawaida, si rahisi. Paulo alijua si rahisi. Alijua si rahisi. Angalia jirani yako mwambie kukaa bila kudanganya si rahisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ama si kweli? Si ni ngumu sana. Lakini nawasihi, nawasihi ndugu zangu. Nawasihi tu. Nawasihi, kila mtu namsihi. Nawasihi. Haleluya. Kuna mtu ninasihi mahali. Niangalilie jirani mwambie pastor anakusihi. Hapa si Roho alikuwa anasihi watu, ni Paulo alikuwa anasihi. Anawasihi wa Roma, anawaambia nawasihi. Nawasihi ndugu zangu. Nawasihi. Bwana asifiwe sana. Nawasihi kwa jina la Yesu, kwa huruma za Mungu. Hallelujah. Are we together, brethren?
Hallelujah. Inamisha uso wako mbele za Bwana. Tunamwambia Bwana ni mtakatifu. He is a holy God. We have started in 1 Peter chapter number 1 verse 15. Tumesema he is a holy God. He is a holy God. Mwambie tu ni mtakatifu. Usilale. Nitakuongoza tu polepole tu, polepole tu. Nitakuongoza tu polepole. Oh, shalabasatalabazika. Siwambie Bwana ni mtakatifu. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana. Ha, rakatalabazika na mashanda. Wewe ni mtakatifu Bwana. Hey, Shiribaganda. The one who has called us the righteous God. He is a holy God. Aliyetuita ni mwaminifu, ni mtakatifu. Na ni mtakatifu sana, lakini